Kuna ujumbe wote ungependa kutoa kwa watazamaji wako?
Mimi ujumbe wangu kwanza kwa jamii kwamba tubadili mtazamo wetu kuhusiana na wasichana wanaopata ujauzito wakiwa shuleni, kwamba wanaweza wakarudi shule na wakafanya vizuri na wakaja wakalisaidia taifa. Na tunapoteza, ukweli ni kwamba tunapoteza mapato mengi kama taifa, tunapoteza wasichana wengi kwa kusema wasichana wasirudi shule, kwa sababu wasichana wakirudi shule wakasoma mpaka chuo kikuu, wakawa wafanyabiashara, watalipa kodi, tutajenga barabara, tutalipa wafanyakazi wa serikali vizuri, tutapata viongozi wa kike, wabunge, maraisi. Kwa hiyo faida za kuwarudisha wasichana shule ni kubwa sana kuliko za kuwazuia wasirudi shule. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tubadili mtazamo wetu kuhusiana na wasichana wanaopata changamoto hii ya ujauzito na kuwaona kwamba walikosea, ila kiukweli sisi ndo hatukutimiza wajibu wetu wa kuwalinda, kwa sababu hata sheria ya mtoto inasema kwamba sisi tuna majukumu ya kuwalinda watoto, tuna majukumu ya kuwapa elimu, tuna majukumu, mtoto ana haki ya kupata huduma za afya. Lakini changamoto ni hiyo kwamba tunaona kumpa hata huduma za afya ya uzazi kwa mfano ni tunamharibu, lakini kiukweli hatumuharibu, tunamsaidia. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza ni huo, lakini ningeomba kutumia nafasi hii pia kutoa wito kwa serikali, kwa waziri Mheshimiwa Gwajima kama ananisikia na Mheshimiwa Rais, kwamba tunahitaji mabadiliko ya sheria ya ndoa ya sheria ya ndoa ambayo ilishaamuliwa na mahakama kwamba wasichana wasiolewe kabla ya miaka 18. Tunahitaji hiyo sheria ifanyiwe marekebisho kwa sababu ni muda mrefu mahakama ilishafanya maamuzi, ni kwa serikali kuweza kufanya marekebisho hayo. Hivi karibuni Rais aligusia kidogo swala la usawa wa kijinsia kwenye masuala ya uongozi. Hatuwezi kuwa na usawa wa kijinsia kama tutaendelea kuruhusu wasichana waolewe kabla ya miaka 18. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba serikali izingatie swala hilo na ifanye marekebisho pia ya mabadiliko ya sheria ya ndoa ili wasichana wasiolewe chini ya miaka 18. Asante.